Kwa ukweli Rwanda inakatala kabisa kutoka ndani ya Kongo. Biko unaona kama kutoka ndani ya Kongo ni perte kwao. Unaona sasa hapa inakuwa ni mpango wa kukamata province sita. Haiko tena mambo ya ba FDLR. Oh, problem of Congo are FDLR. Donc problem of Congo are FDLR haiko ile tena. Inakuwa ni province sita. Kitu biko natafuta kuprofiter ni hizi province sijui kama tatu ziko na minerai mingi zitafanya Rwanda kuendelea. Na mtajua kama ancien president ye Kabila Kanambe alishanunua batu ba mingi, bichwa bunga ba mingi balisha adhérer, balisha mufata, bako tayari presque Katanga yote. Nimeona même batu biko nafanya débat, banasema biko tayari. Imagine batu biko nasema kama oh, hii constitution ikichanger, sie banani bakatange batatunyambia mavi mubinywa. Sikia benye bakongole bazima bako nasema. Kwa ukweli esprit yenye bakongole ba mingi biko nayo ni ya mbaya sana. Ba traîtres biko mingi sana bakongole, bibatu bya bijelewe. Na njo maana Rwanda iko na baua kila siku. Jua nini? Bakongole habajielewe. One Rwanda iko na baua kila siku na ba benye biko kwa M23. Imagine depuis 96 biongozi bote benye baliongozaka ile rébellion bote balishakufa, kuanzia président mwenyewe Laurent Desire Kabila, Batusi balimuwaka mpaka na viongozi wengine bote bakaenda ma CNDP bakabaua bote. Ile wakati Mtebuzi kama Mtebuzi bantu tunjo banakufaka, biko na baua moya kwa moya. Angalia ngisi bamebaua hapa bakina Magloire Paluku kwa hii M23 yabo, bale njo benye banajulikana. Hasa hawa bachini chini benye bajulikana biko na baua ovyo. Unaona, malgré ça bikongole habina masikio, njala iko na bibeba tu manani matumbu mbele kila siku. Batabamaliza Banyarwanda, batabamaliza bien bien. Batu hamuna masikio. Batu balikuya biko natafuta nchi yetu, njo biko natafuta kuikamata, lakini nyie njo benye mko nafata kila siku. Biko naua bandugu yenu busiku na mchana, banaua bila kuogopa, na nyie munabakia pale juu hamuna kia kusema. Mukisema kidogo na nyie banabaua finalement, na bengine biko natoka kwenye balikuwa banaenda tu kujiongeza pale pale. Kisha asema oh, masomo iko na faida. Masomo gani yenye iko na faida? Eske masomo ya aba batu iko na faida? Si ni bora kuishi na illettré mumbuti mwenyewe anatoka kupori, hawezi fanya bia hivi kuliko kuishi na mtu saa bakina nanga banani. Masomo gani? Utaniambia ile masomo iko na faida kwa Bakongomani? Masomo iko na faida ya kuua Bakongomani? Masomo iko na faida ya kuvamia nchi kwenda kuleta ba étranger bapate nini, bakate partie ya nchi? Nawaza batu bote baliona video ya président wa Kenya Ruto. Sikia planification yabo ya pillage ya richesse ya Congo. Sikia benye baba mzima ule baba ule alikuwa anasema, paske huyu baba kule kwabo Kenya hakuna oro, hakuna nini, hakuna lolote, lakini alisigner maaccords na Maarabi Saoudite ya kuwapatia oro, kisha anakuwa na financer vita Sudan, anafinancer vita Congo juu ya kujipatia oro. Sikia benye alikuwa anasema juu ya Congo, mali yenye biko natafuta kusomba.
Jumamosi President Museveni anakuja kuungana na sisi kwa sababu hata yeye amesema anataka hiyo reli iende mpaka Kampala, iungane mpaka ifike DRC, ndio ile mali yote iko kule twende tulete pamoja na gold, ndio tuongeze uchumi wa taifa letu la Kenya. Bungoma hoye!
Unasikia planification ya aba batu, tunataka kujenga ile reli, njo twende kule DRC, ile mali yote nyeko kule tutaileta hapa na gold yote tutaileta, njo tuongeze uchumi wa nchi yetu. Bandugu bakongole, masikio yenu inasikiaka wala haisikiake? Huyu baba anakuwaga unatukana bakongole kila wakati. Hapa sasa hivi kuko video yake inakuwa na circuler, nasema hii watu ya kuvala, hii watu ya kanda bongomani, hii watu ya kucheza miziki, hii DRC hii watu ya kufunga suruali, kufunga suruali paka hapa juu kwa tumbu. Plani ya batu habafichike, mambo yabo biko naifanya sasa wazi. Souci yabo ni kuua bakongomani bote ba Est, bo babakie na Est, njo ile mali yenye huyu Ruto anasema ile mali yote baibebe baipeleke Kenya. Lakini mimi hapa munabakia mu distraction. Oh, chama yetu inasema, oh, chama yetu inasema. Chama ya baba yako. Ona déjà jeshi ya Rwanda inaanza kujenga makamp, maana yake balishaanza kuconsidérer Est ya Congo comme tuseme ni partie yabo ya nchi. Awa Barwande balishaka jenga camp ingine Ijwi, na sababu jina ya ile fasi kwenyewe ancien président Kabila alikuwa anafichamia mwaka jana, kuko fasi kulikuwa anafichamia pale mu 2025 kuanzia ile ma Novembre Décembre, iko nafasi kule Ijwi kwenye alikuwa anafichamia, kwenye alikuwa anachungiwa sijue kama na Basomalia, kama Basomalia sagisi information ilikuwa natembea.
Bashajenga ka ingine ya basoda kule. Donc unaona kama wakati gouvernement ya Congo biko ma distraction huku Kinshasa, Banyarwanda huku biko natembeza ile plani yabo na kuendelea mbele, sababu huku Kinshasa kuko batu mingi, groupe ya batu ba mingi, maparti ya ma PPRD, ma FDC, mabitu gani na mabitu gani, ile maparti yote ni maparti ya ba traître. Donc bana créer distraction moa hivi huku Kinshasa yenye iko na permettre Rwanda kuendelea biabo benye biko nafanya huku ku est ya nchi, kuliko ku focus na vita, kuambia FARDC na bazalendo baendelee vita, basi stope sagi tuko nakuwa naona masesere feko tungambo.